Tuendelee kwenye taarifa nyingine ambapo kinara wa Azimio Raila Odinga amekashifu kucheleweshwa kwa mishahara ya wafanyikazi wa umma na hatua ya serikali ya kukosa kuwapa magavana pesa za kuendesha shughuli katika kaunti. Aidha, Odinga alizungumza katika kaunti ya Murang'a, amesema kuwa muungano wa Azimio utazidi kushinikiza kushushwa kwa gharama ya maisha humu nchini. Stephen Letoo alikuwepo huko na hii hapa taarifa yake.
Rugendo rwitu.
Katika kikao na wenyeji wa Murang'a, Odinga amepinga vikali jinsi serikali ya kitaifa inavyokawia kutoa mgao wa fedha za kaunti.
Sasa serikali ya counties hawajalipwa pesa kuanzia Januari, Februari, Machi, sasa Aprili. Pesa hiyo iko imeenda wapi? Hata ikiendelea namna gani, wasipofanya ile mbinu hawatakuwa na pesa.
Odinga amesema kuwa hatua hiyo ya kuchelewesha pesa za kaunti inalemaza shughuli za serikali hizo.
Na ithuĩ nĩtwacokirie
Kwenye mkutano mjini Murang'a, vinara wa Azimio wamekosoa serikali kuhusiana na kuchelewa kwa mishahara ya wafanyikazi ya umma, mbali na kuendeleza msukumo wa kushushwa kwa bei ya unga.
Kwanza tumesema gharama ya maisha irudi chini, bei ya unga irudi shilingi 100 kwa mfuko.
Hii si maneno ya Azimio na UDA, ni maneno ya maisha yako wewe. Utakuja kuambiwa ati kama wewe ni wa KK wachana na Azimio. Utawachana na Azimio bado utalala njaa.
Ulize hawa watu wanaumia, wanaunga kwa.
Baadaye Odinga alifanya mkutano wa hadhara katika eneo la Kenol na kumtaka Rais William Ruto kuwajibika kazini.
Mnamuunga mkono sawa ifunguliwe? Mnaunga mkono sawa ifunguliwe?
Ile nilikuwa nataka kufanya leo ni kuanza safari ya urafiki kati yetu na Wajaluo na kabila zingine.
Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.
Wakazi katika